Wakiongea na Kwanza TV leo, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema rushwa ni miongoni mwa vikwazo vikuu kwa raia, hasa wa kipato cha chini, kupata haki zao za msingi zikiwamo zinazochangia kuboresha ustawi wao.
Unajaribu kutafuta haki zako, lakini unakwama. Ukijaribu kuangalia, mtu anataka kukusaidia, lakini unakuja kukuta anapindisha uhalali wako. Kwa hiyo ndio hiyo bwana inatushinda sisi wengine wanyonge.
Mtu anachukuliwa ile kiaina aina tu kwamba anajulikana, ni hakimu, ni nani, wanamchekea. Atakaa si mwaka mmoja ametoka, anafanya tena yale yale. Mwingine pia anaona kuchukua rushwa, kwani kuna issue gani? Kama unafungwa kwa muda unatolewa. Waweke hatua kali kabisa za kisheria.
Wamezoea, unaweza kukuta kijana mdogo wa TRA ana magari hata sita saba, ana nyumba tano sita, amezipataje wapi? Na kazi ameanza na miaka 2. Dawa ni kuwafunga tu, hakuna msamaha.
Wakati wananchi hao wakiyasema hayo, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imewatia mbaroni hakimu wa mahakama ya mwanzo Magomeni Omar Mohamed Abdallah kwa tuhuma za kupokea rushwa ya shilingi 703,000 na mfanyabiashara George Barongo kwa kupokea shilingi 498,000.
Uchunguzi ulifanyika na kubaini kuwa tuhuma hizo ni za kweli. TAKUKURU mkoa wa Kinondoni iliandaa mtego wa rushwa na kumkamata mtuhumiwa mnamo tarehe 20 mwezi wa 8 2019 majira ya saa 10 jioni eneo la Mwenge katika pabu ya Lukani.
Inadaiwa kuwa Februari 12 mwaka 2017 Omar alimtaka mtoa taarifa ambaye jina lake linahifadhiwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 1 ili amsaidie kwenye kesi ya mirathi iliyokuwa mbele yake kinyume na utaratibu.